Kama mnavyokumbuka, tarehe 16 kulikuwa na mkutano wa wakuu wa shule za sekondari za mkoa wa Arusha. Katika mkutano ule kulikuwa na ualikwa wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha ndugu Mrisho Mashaka Gambo, na nimeona kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mambo mengine aliyozungumza, lakini alizungumza maneno yaliyojaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa wateule wanaoletwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Arusha. Maneno yale sisi kama umoja wa vijana yametufedhehesha, na tukasema tuje tuongee na wanahabari. Kama ataendelea na tabia hizi, sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutaridhika, na muda mwingine tutafikiria kutoa mapendekezo kwenye chama ili chama kiweze kuchukua hatua zaidi. Amezungumza maneno gani? Wakati anaongea na wakuu wa shule wa sekondari alisema kazi ya mbunge ni kuwafurahisha wananchi, lakini akasema kazi ya wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais ni kumfurahisha aliyewateua. Ndugu zangu, mkiangalia yale maneno yamejaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais. Mimi naamini Mheshimiwa Gambo alikuwa ni DC. Aliteuliwa kipindi hicho na Mzee Kikwete, lakini baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Anataka kutuaminisha kipindi kile alipoteuliwa, kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuimba mapambio. Hakutumwa kuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania, kumbe alikuja kufanya kazi ya kuimba mapambio. Lakini sisi tunaamini wateule wote wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais wale wanakuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania. Na wateule wote wa mkoa wa Arusha walioletwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wameletwa kuja kuwatumikia Watanzania wa Arusha na wanafanya kazi nzuri. Kama zipo changamoto hizo Mheshimiwa Rais huwa anaziona, lakini akitaka kufanya mabadiliko, akiona kama mambo hayaendi sawa, anabadilisha ili lengo tu Watanzania waendelee kutumikiwa. Lakini kuwasema viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, maana Mheshimiwa Rais anateua viongozi wengi, wapo wakurugenzi, madasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, waziri mkuu. Maana yake wale wote hawafanyi kazi ya kuwatumikia Watanzania, wanafanya kazi ya kufanya nini? Ya kufurahisha Mheshimiwa Rais. Hizo ni kauli za kifedhuli. Lazima sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao tuko kwenye huu mkoa tunamkemea kwa vikali, na aache hizo tabia za kuleta kejeli kwa viongozi au kwa wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Na ajifunze lugha za staha, ajifunze utamaduni mzuri wa kuongea maneno mazuri. Hajakatazwa kuwatumikia wana Arusha waliomchagua, lakini pia wana Arusha hawa hawakumchagua tu kutoka from nowhere. Yule ni mbunge wa CCM, anatakiwa kujua wana CCM wote walimchagua, lakini kupitia CCM ndio rais alipatikana, na rais alipopatikana kupitia CCM ndio akateua hawa wateule ambao sasa wanafanya kazi kwa mkono mrefu wa taasisi ya urais ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hizi kauli za kejeli, kauli za dharau, kauli za dhihaka aziache. Lakini jambo lingine amezungumza kwamba Watanzania hawako huru, wanaminywa, serikali inatumia mabavu. Serikali ipi anayezungumza inayotumia mabavu? Serikali ambayo imemwacha yeye anafanya kazi kama mbunge? Serikali ambayo kila Mtanzania sisi tunaamini yuko huru na anafanya kazi zake, na Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Lakini wakati huo muda mwingine akiongea mbele za watu kule, rais anafanya kazi nzuri, lakini wakati huo huo anamdhihaki, anamdhalilisha. Serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, watu wako huru, na demokrasia Tanzania ni demokrasia kubwa sana. Ndio maana leo kila mtu anafanya siasa anayoitaka, na uhuru umezidi sana. Watanzania hawako kwenye kifungo, Watanzania wako wanafanya mambo yao kwa weledi, wanafanya mambo yao hali ya kuwa hawavunji sheria za nchi yetu. Lakini ndugu zangu, ushauri wetu kwa Chama cha Mapinduzi, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ni mara kadhaa ndugu mbunge amekuwa akitoa maneno mbalimbali. Tunakishauri chama chetu, sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua hatua dhidi ya mbunge huyu, kwani amekuwa na jeuri, utadhani yuko juu ya chama. Mimi naamini na sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba ya CCM, hakuna kiongozi yoyote aliyoko ndani ya CCM ambayo yuko juu ya CCM.
Wote tuko chini ya katiba ya CCM, na yeye kama anaona basi huku CCM sisi anaona anabanwa, basi mlango uko wazi, chama kimruhusu atoke ili tupate mwana CCM atakayefuata miongozo, atakayekitetea chama wakati wote, atakayelinda maslahi ya CCM na nje ya maslahi yake.